Dakika 90 kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam zimetamatika na kushuhudia Yanga Sports Club Mwananchi akiondoka na alama tatu muhimu mbele ya Azam Football Club, na ushindi huu ambao umeupata Yanga unawapandisha moja kwa moja kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, anakuwa nafasi ya kwanza akiwa na jumla ya alama 15. Wakati huo Azam yeye anakuwa nafasi ya tatu akiwa na alama zake 13. Yanga anakwenda kuweka historia kwanza, ameshinda Dar es Salaam Derby mara ya tatu mfululizo, lakini pia historia nyingine ama rekodi iliyowekwa hii leo hapa ni ya Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, kushinda hat-trick ambayo ameipata. Tuko Morogoro Bwigane TV, tunakwenda kuzungumza na miongoni mwa mashabiki ambao walikuwepo wakitazama mpira hapa karibu na kituo hichi cha mabasi yaendayo mkoani Msamvu. Mwananchi kwema, hongera sana kwa ushindi, bila shaka umefurahi.
Hatari sana. Mambo asante sana, asante. Bila shaka wananchi burudani tu, yaani tunapolikosa pila biriani, pila gamondi, inakuwa ni shida kubwa sana. Kwa hiyo linapopigwa kama hili pila, wananchi burudani na kila mtu anaenjoy sana.
Majina yako kwanza?
Mimi naitwa Osmani.
Osmani, kwa namna ambavyo pira lililopigwa leo hapa, pira Gamondi, umelionaje?
Hizi ni burudani za kawaida kwa wananchi. Kiwango kizuri sana cha timu yetu. Timu iko vizuri, ina mudi nzuri, kila kitu kinaenda vizuri sana. Timu iko vizuri.
Vipi, umefurahishwa na mchezaji gani leo? Stephane Aziz Ki amefanya makubwa. Azam walikuwa wanaificha, hawataki kuitoa walipoificha.
Kiujumla of course, Aziz leo amekuwa man of the match to me. Amefanya vitu vingi sana. Magoli aliyofunga sio magoli rahisi sana mtu kufunga. Mengi ni ameweza kufunga katika magoli magumu sana. Probably magumu katika magoli yake aliyofunga msimu huu, haya leo ni magumu sana, lakini unapokuwa na quality ya wachezaji always hivyo vitu unategemea na utapata. Kimsingi timu iko vizuri. Nafikiri baada ya kuwa 2-1 nyuma, tuliweza kufanya recovery moja ya hatari sana, tukasawazisha na kupata goli la ushindi.
Kwa namna ambavyo umetazama mchezo huu wa leo, wapi mliwazidi Azam?
Wao katika kipindi cha kwanza nafikiri hata sehemu ya nusu ya kipindi cha pili walikuwa wazuri sana kwenye midfield, lakini baada ya sabu ya muda Mudathiri kutoka nje na kufanya mabadiliko kuingia Jesus Morocco, then Max alivyokuja kati, nafikiri baada ya pale game tuliweza kuicontrol na kuweza kupeleka mashambulizi ya hatari sana.
Ni kama hivi mnawajulia sana Azam mara ya tatu. Mchezo ulioisha mlicheza mkawafunga na mengine mingi mwafunga, na leo hii tena
Of course kinachotofautisha ni ubora. Sio kwamba tunawawezea sana, ni ubora wa hizi timu mbili. Nafikiri Azam ni timu nzuri, lakini unapokutana na ubora wa Yanga, nafikiri Yanga tuko kwenye the best, probably the best tumeweza kuwa. Nafikiri hiki kikosi tumekuwa the best. Kwa hiyo sidhani sio Azam tu, nafikiri timu nyingi season hii wajipange vizuri.
Ndugu yenu ana Zanzibar Finest. Hem, tumzungumzie kidogo.
Ilikuwa ni huzuni kumpoteza Zanzibar Finest. Always tumepata Zanzibar Greatest. Kwa hiyo tuna muda ambaye nafikiri ameweza kuonyesha yeye ni nani. Amepata fursa baada ya kuondoka yeye Zanzibar Finest. Tukamchukua yeye akiwa kama mchezaji huru na nafikiri tunaweza tukaona usajili ulivyofanyika. Kwa hiyo we have the Zanzibar Greatest actually.
Faisal leo amewasumbua sana bwana. Unakiri hilo?
Fei Toto ni mchezaji mzuri, hamna mtu ambaye anaweza akapinga ubora wake, lakini anapocheza na wachezaji wazuri zaidi, uzuri wa mchezaji mmoja mmoja huwa unapotea na timu huwa ina image. Kwa hiyo tumeonyesha hiyo Tanga kwenye ngao ya jamii tuliwafunga goli 2 na Fei akiwemo, na tumeonyesha hata leo, na nafikiri utakuwa mwendelezo until pale Azam quality yao itakapo match quality ya Yanga, lakini kwa sasa Azam quality yao sio ya kumatch ya Yanga.
Vipi kuhusiana na magoli ambayo yamefungwa golikipa wenu, kwa namna ambavyo umeona DGDR?
Goli la pili penalty, huwezi kumlaumu golikipa. Penalty inakuwa ni set piece. Goli la kwanza of course ni goli la kimchezo. Kulikuwa tulimwachia Sidibe nadhani yeah, Sila. Then so they had 1-2, nafikiri tuli break kidogo. Kwa hiyo mpira forward normally akishaupiga huwezi kumlaumu golikipa, lakini ni ame stretch, amefika mpaka mwisho, lakini haikuwa bahati. Kwa hiyo ni goli bora ambalo Azam pia wamelifunga.
Baada ya ushindi huu, wenzenu hawako Tanzania, wako nje kule, maana yake wakirudi hawatawashusha pale.
Nafikiri game inaweza kuamua ni ya tarehe 5 Novemba, dabi ya Kariakoo. Hatuwezi kuzungumzia sana, lakini nafikiri tuna ubora mzuri sana kwa sasa. Sio wao, timu yoyote Afrika tunaweza tukacheza nayo. Umeona kwenye group stage yetu ya CAF Champions League, tuna kundi la mabingwa.
Al Ahly bingwa kule kwao, Chebabu Belouizdad bingwa wa Algeria, Medeama bingwa wa Ghana na sisi ni mabingwa wa Tanzania. Kwa hiyo kundi letu la Champions League linaonyesha ubora wetu. Hawa wengine wamalizane kwanza ili jambo lao la Cairo, alafu baada ya hapo tunaweza tutashughulikia jambo lao, lakini nadhani kwa ubora huu tunaocheza sina shaka nayo sana hiyo game ya tarehe 5 Novemba.
Sasa labda tuambie, ningekupa bahati ama nafasi ya kulipa jina lile goli la Aziz Ki la pili lile. Kipa la pili la tatu. Lile la tatu lile. Kipa akafanya papatu papatu, akalitafuta wapi?
Hilo ni nafikiri ni goli la pili unalizungumzia lile ambalo amehangaika sana la free kick. Hilo ni goli la pili. Narudia tena kusema ubora ndio huo unatofautisha hivi vitu. Umeona target zake alizokuwa anapiga. Kuna kipindi cha kwanza alipiga shuti zuri, alipeleka kwenye engo, lakini bahati nzuri Isa Idrisa nafikiri alienda akaiona akacheza. Ile ulikuwa mpira una kasi sana. Nafikiri alikwenda golikipa, lakini ubora na namna ulivyopigwa mpira ukawa umemshinda, ikawa bahati mbaya kwao Azam.
Kituo kinachofuata ni kwa Walima Alizeti, Singida. Ehe, Ijumaa.
Gemu ya Yanga na Singida Fountain Gate, Singida Big Stars, watu wanasema ni mtu na mwanae na mdogo wake, lakini mimi siichukulii hivyo. Singida hapa kati wamefanya mabadiliko, benchi la ufundi wamebadilisha. Kwa hiyo naamini game ya Singida itakuwa game ngumu sana na naamini kwa ubora wetu sisi tulionao bila shaka tutapata matokeo mazuri, kwa sababu tuna pressure ya kuhakikisha tuna stretch point pale juu ili tuweze kuwa comfortable zaidi.
Mtamba kidogo kwanza hapo mwananchi.
Siku hizi hatuna staili ya kutamba nayo, tulizoea sana Fiston akitupa zile staili zake, lakini kwa sasa bado huwa tuna enjoy sana tunavyosimama na kudang. Kwa hiyo yeah, tuna enjoy, ni quality ambayo tunaiamini, management iko vizuri, timu iko vizuri. Let's hope for the best, eh? Let's hope for the best. Nafikiri season hii Champions League our target ilikuwa initially kuingia group stage, lakini we have now set the target at least tucheze Champions League. I mean,
Namna ambavyo ratiba mko nayo kuelekea dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Kwako kama shabiki, unadhani kuna athari yoyote huenda zikapatikana kutokana na hii ratiba?
Hapana, nadhani baada ya game yetu na Singida Fountain Gate, game inayofuata itakuwa na wao. Nikiziangalia hizi timu mbili nadhani wao ndio wanatakiwa wawe na pressure zaidi, wanatoka kwenye hii African Football League. Hatutegemei chochote miujiza kule. Sana sana labda tu tukubaliane kwamba je,
Una maana gani unaposema utegemei miujiza kule?
kama umeweza kupata draw nyumbani na historia yako wewe kwenye kila game una concede hautoki na clean sheet, ukicheza na Al Ahly kule away, labda tu tuulizane tu kwamba tutazika kule au mwili utarudishwa.
Bwana, unataka kusema kwa maana hiyo kwamba hebu kuwa wazi, usitufiche.
Tuseme tu yani tutazika, tukubaliane kwamba tunazika kule au mwili utaletwa hapa Tanzania. Sasa wao ndio wanakuwa na pressure zaidi, kwa sababu baada ya hapo watakuwa na game alafu ndio wanacheza na sisi. Kwa hiyo utaona hiyo seals yao kama kesho jambo lao litaenda vile ambavyo tunavyoliangalia hapa, watarudi kwa huzuni kubwa, alafu watakutana na game nyingine. Kwa hiyo kwa hizi timu mbili nadhani wananchi wako more comfortable, tunaweza tukai approach hii game kwa tukiwa vizuri zaidi nadhani kuliko wao, na naamini tutapata matokeo mazuri kwa sababu sisi ushindi wetu mwaka huu wa kombe hili ni point 6 za wao.
Sio mbaya kumwombea mema jirani yako, anasema kwa kesho.
Hatuna tunachoweza kufanya kwa sababu maandalizi yao huwa wanayafanya sana kwenye social media. Yani wao wamewekeza sana kwenye social media, wamewekeza sana kwenye event za kupromo match, lakini sisi huwa tunafanya vitu Avic Town. Kwa hiyo timu yetu inatumia muda mwingi kufanya Avic Town mazoezi, wachezaji wanakaa pamoja, wanatengeneza bond. Unaweza ukaona tulivyokuwa 2-1 hapa hii game na Azam na namna gani tumeweza kukomboa na kushinda. Kwa hiyo ile unaweza ukaona ni vitu ambavyo watu wanavifanya mazoezini. Kwa hiyo wao wana wachezaji wazuri, wana benchi zuri la ufundi, lakini wamewekeza zaidi kama viongozi kuhamasisha hamasa zaidi nje ya uwanja ambayo haichezi mpira uwanjani. Kwa hiyo unaona game zao hata kwenye zile group stage walivyoingia draw 2-2 Zambia, draw 1-1 Dar es Salaam, ya bahati mbaya watu wamejifunga own goal, wameingia group stage, wanashangilia. Lakini ukimwangalia akipiga hatua 3-4 mbele, umuoni akiweza kutembea akiwa amesimama, lazima atayumba na kuanguka. Kwa hiyo hatuombei mabaya.
Wewe unataka kumwambiaje sasa wakati tunamalizia mahojiano haya?
Waamue kufanya maamuzi sasa, kwa sababu wanavyozidi kuchelewa kufanya maamuzi mazito wataharibikiwa zaidi.
Maamuzi ni kwamba aidha benchi la ufundi haliko vizuri, kwa hiyo wafanye maamuzi ya benchi la ufundi saizi, au wasubiri hali mpaka hali itakapoharibika zaidi, alafu wafanye maamuzi ya benchi la ufundi ili waweze kuwa washindi wa pili kwenye hii ligi mpaka msimu ujao watakapoweza kufanya maandalizi.
Mnabeba tena?
Hakuna wa kutuzuia, hakuna wa kutuzuia.
Ni back to back.
We, unataka kusema?
Back to back mpaka pale wananchi watakaposema sasa inatosha.
Kipi hicho kinawapa jeuri na hadi mnasema back to back, wakati wenzenu wako pale juu mmewashusha.
Ni quality ya wachezaji. Ni
Watakuja watacheza mechi yao nao watawashusha.
kama alivyosema kakangu hapa, quality ya wachezaji wa Yanga kwa sasa hivi ni tofauti na misimu iliyopita. Mchezaji wa sasa hivi wa Yanga anaweza kukupa matokeo muda wowote ule, kama ulivyoona hapa bao la Aziz Ki, ushindi ambalo limeleta ushindi katika mechi ya leo. Unaona kabisa ni mchezaji anaweza kuamua mechi muda wowote ule, tofauti na wenzetu papatu papatu nyingi sana.
Majina yako?
Naitwa MK Aluminium and Glasswork, niko Morogoro hapa.
Asante sana na hongereni kwa ushindi.
Asante sana brother.
Haya.